Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kutoka hapa Tossy Media Channel kila wiki. Na leo tena upo nami na tutakuwa tukiangazia katika kuangalia somo la 7 ambalo lina kichwa kinachosema utume kwa jirani yangu. Utume kwa jirani yangu. Na kabla hatujaendelea tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza kutoka kwako. Tuwezeshe tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana 10 fungu la 27, nalo limeandikwa: Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Sote tunalifahamu vizuri hili andiko ambalo linatusisitiza kumpenda Bwana Mungu wetu kwa nguvu zetu zote. Lakini Mungu haishii hapo. Anahitaji tumpende jirani yetu kama nafsi zetu. Anasema na jirani yako kama nafsi yako. Kama wewe unavyojipenda basi ndivyo ambavyo jirani yako anatakiwa kupendwa. Lakini unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini Mungu anatoa maagizo haya. Ndipo unapokuja kutambua kwamba kipimo cha kwamba sisi tunampenda Kristo, kipimo cha kwamba sisi tunampenda Mungu kinarudi kupimwa kwa namna tunavyowapenda majirani zetu, kwa namna tunavyowapenda ndugu zetu, kwa namna tunavyowapenda marafiki zetu. Tukisema marafiki zetu, ndugu zetu, inaweza ikawa na hadhi, lakini tukisema majirani zetu, kuna watu wengine tunaishi nao, tunapakana nao, lakini kwa macho ya kibinadamu tunaona kabisa ni watu wabaya, lakini namna tunavyowapenda hao ndipo tunapoweza kupimwa katika kipimo cha kiasi gani tunampenda Mungu. Katika juma hili tutaangalia namna gani tunavyoweza kufanya utume wetu kwa majirani zetu hao, lakini tukiangazia katika nguzo kubwa ambayo ni upendo. Tutakuwa na mada nne, na mada ya kwanza inasema namna ya kurithi maisha ya umilele, na mada ya pili inasema jibu lililo katika neno, na mada ya tatu inasema upendo kwa vitendo, na mada ya mwisho kabisa inasema nani nimpende? Nani nimpende? Tukianza na mada ya kwanza kabisa inayosema namna ya kurithi maisha ya umilele, tunaweza tukachunguza katika fungu la Luka 10 fungu la 25. Neno la Mungu limeandikwa: Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Wote nadhani tunakifahamu hiki kisa cha huyu mwanasheria ambaye alienda kwa Yesu na akataka kumjaribu aone upeo wa Kristo wa kuelewa. Lakini Yesu akitambua kwamba huyu mwanasheria ananijaribu, angekuwa na uwezo wa kutokumjibu au angekuwa na uwezo wa kumwambia chochote, ampuuzie tu. Lakini Yesu alijua namna ya kutumia nafasi. Mara nyingi tunapopewa nafasi kuzitumia huwa tunazipoteza. Lakini Yesu alifurahi kwa sababu alikuwa amepata nafasi ya kudhihirisha ni namna gani Mungu anaweza akajidhihirisha na amguse huyu mwanasheria. Sasa tunamuona anamuuliza Yesu, anamwambia nifanye nini ili nipate kuokoka? Au nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu anakuja na jibu hapo ambalo anampatia. Na ndipo tunapoingia katika mada ya pili, mada inayosema jibu lililo katika neno. Nampenda Yesu kwa sababu anapoulizwa swali hakurupuki kujibu kutoka katika fikara zake tu, la hasha, lakini anamrudisha huyu mwanasheria katika neno, katika Biblia, kwamba ni nini ambacho neno linasema. Anamuuliza huyu mwanasheria kwamba ni nini ambacho neno linasema. Tunarudi katika Luka 10 fungu la 26. Anasema, akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Yesu Anatamani tunapoenda kudhihirisha imani yetu, tunapoenda kushuhudia imani yetu kwa watu wengine, yatupasa tuichukue Biblia kama ndicho kiini cha ushahidi wetu wote ambao tunaenda kuutoa. Tusitoe ushahidi wetu kutoka katika vichwa vyetu tu, la hasha. Anahitaji tutoe ushahidi ambao tunahitaji kuenda kuudhihirisha kupitia kwa neno lake, neno Biblia. Na cha kwanza anamuuliza kwamba je, unasoma nini katika Biblia? Ni nini ambacho unakifahamu? Ni nini ambacho unakielewa? Una upeo kiasi gani kutoka katika Biblia? Ndipo tunapoenda katika mada ya tatu, mada inayosema upendo, upendo kwa vitendo. Tukisoma katika fungu la 27 hadi 28, tunaona neno la Mungu linasema hivi. Luka 10 fungu la 27 hadi 28 imeandikwa, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wanatuuliza maswali ya kutukebei. Wanatuuliza maswali ya kutukebei. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa unaamini, na nichukulie imani mojawapo ambayo tunaiamini kwamba Mungu ni mmoja lakini katika nafsi tatu. Na mtu akaja akawa anakutania, anakukebei kwamba unawezaje kusema kwamba una Mungu lakini unawaabudu watu watatu. Hauna haja ya kugombana naye, hauna haja ya kujisikia vibaya, hauna haja ya kuteseka, ya kunung'unika roho. Rudi katika msingi wa Biblia. Jifunze Biblia ni nini ambacho inakisema juu ya hilo, nawe hautakuwa na haja ya kuogopa, hautakuwa na haja ya kukata tamaa, hakuna hata haja ya kuteseka wala kuzitesa akili zako ambazo umepewa na Mungu wako. Upendo katika vitendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa nafsi yako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Na anaendelea kusema kwamba na kwa roho yako yote. Yaani roho yako yote, nguvu zako zote, akili zako zote, ya kupasa uzitumie hizo kuhakikisha kwamba unampenda Bwana Mungu wako. Na si hivyo tu, tunaambiwa jirani yako ya kupasa umpende kama nafsi yako. Yaani kama unavyojipenda wewe, basi hata jirani yako ya kupasa umpende. Katika kumpenda jirani, mara nyingi tunaenda kupeleka utume, lakini tunaenda tu tunapeleka, hatutoi msaada, hatudhihirishi ule upendo ambao tunauonyesha kwamba ndio tunatoa upendo ambao Mungu ameonyesha kwetu. Hatudhihirishi kwa vitendo. Ukisoma katika kitabu cha Galatia 5 fungu la 14, kuna maneno hapo ambayo yanaelezwa juu ya jumla ya neno lote linaloitwa Torati. Neno la Mungu linasema, maana Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Aha. Kumbe kama utaenda kupeleka neno la Mungu kwa watu, utaenda kuwaeleza watu ukweli ambao ndio upo katika Biblia, lakini haudhihirishi ule upendo, haudhihirishi huo upendo kwa vitendo, hakika utakuwa unakosea sana. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 2 fungu la 15 hadi 16, neno la Mungu limeandikwa, ikiwa ndugu mwanamume au mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Itafaa nini umeenda umewahubiria watu wako, umewahubiria majirani zako, umewahubiria ndugu zako, lakini wako katika hali ambayo haitamaniki kabisa, hawatamaniki kabisa. Lakini umeenda umefanya yote hayo, lakini haujawasaidia, haujawapatia chochote. Umeenda kumhubiria mtu ana njaa kabisa, unadhani hata atakusikiliza? Ya kupasa udhihirishe huo upendo ambao unausema, huo upendo ambao unauhubiri kwa vitendo. Hilo ndilo Mungu analihitaji. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yale unayotamani utendewe, basi mtendee hivyo ndugu yako. Usitamani wewe ufanyiwe mambo mazuri alafu ndugu yako unamnyanyasa, unamnyanyapaa. Hapana. Zaidi ya yote tunaambiwa yatupasa tupeleke utume ulio hai, utume ambao unadhihirishwa kwa matendo. Mada yetu ya mwisho kabisa inasema, nani nimpende? Nani nimpende? Ni katika Luka 10 fungu la 29 hadi 37 hapo. Natamani nisome fungu moja kati ya hayo mafungu 30 hadi 37. Fungu la 36, Luka 10 fungu la 36. Imeandikwa, waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Hapa kisa kinaelezwa juu ya Msamaria. Msamaria ni mfano ambao Yesu aliueleza kwa wanafunzi wake juu ya jirani. Akaeleza kwamba bwana mmoja alikuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akiwa katikati hapo akakutana na wanyang'anyi, wakampiga sana, wakampiga na damu nyingi ikamwagika, damu nyingi ikavuja. Lakini pia alikuwa hana msaada, kwa sababu pale alipokuwa alikuwa hatabiliki ni nani ambaye atamsaidia. Hivyo akapita watu watatu, akapita mtu mmoja kuhani, lakini akapita kando akaenda. Akapita mwingine naye akapita kando, Mlawi, akapita kando akaenda zake. Huenda saizi tungesema mchungaji akapita kando akaenda zake. Lakini baadaye akapita Msamaria. Huyu mtu alikuwa ni Myahudi, na Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawaongeleshani. Kulikuwa na gepo au ukuta uliokuwa umewekwa hapo kwa miaka na kwa vizazi na vizazi. Kulikuwa hakuna uhusiano kati ya Wayahudi na Wasamaria. Hivyo hata kama Myahudi angepita pale asingeweza kumsaidia Msamaria. Lakini huyu Myahudi akapita. Hao wote waliopita walikuwa Wayahudi, na huyu aliyekuwa amepigwa alikuwa Myahudi, lakini wote wakapita kando. Akapita Msamaria. Msamaria ambaye walikuwa wanawaamini Wasamaria kwamba ni watu wasiosaidika, ni watu duni, watu wasiotamanika. Akafika akamsaidia yule Myahudi, akatoa kila kitu alichokuwa nacho, kiasi kwamba akatoa hata usafiri wake, yani punda, akampandisha yule Myahudi katika punda wake, akampeleka katika nyumba ya wageni. Na si haikuishia hivyo tu, akatoa pesa. Huenda saizi tungesema alimpeleka katika hoteli na akamlipia pesa kwa ajili ya hapo. Na si hivyo tu, akamlipia bili ya chakula ili apewe chakula, na akaahidi kwamba ataondoka na atakuja kumtazama. Katika hali kama hiyo, ni nani ambaye alikuwa jirani yake? Nao wanafunzi wa Yesu wakajibu kwamba aliyekuwa jirani ya yule Myahudi alikuwa ni huyo Msamaria, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ametoa msaada. Jirani yako yawezekana ni yule ambaye unamchukia, yawezekana ni yule ambaye hautamani kabisa kuongea naye, yawezekana ni yule ambaye ndugu na wewe mwenyewe na familia yenu mmemtenga kabisa, kwamba hatamaniki, hatakiwi kuwepo katika jamii yenu. Huyo ndiye jirani yako. Yesu Kristo alikuwa anafundisha somo kwamba jirani yako ni mtu yoyote ambaye anahitaji msaada. Haijalishi ni tajiri, haijalishi ni maskini, lakini ili mradi tu anahitaji msaada, huyo ni ndugu yako, huyo ni jirani yako, na huyo ndiye ya kupasa umpende. Na kwa kumpenda huyo unadhihirisha uhusiano kati ya wewe na Mungu, yaani upendo uliopo kati yako na Mungu. Kuna nukuu hapa ambayo natamani niisome. Inasema kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Matendo mema ni matunda ambayo Kristo anatutaka tuzae, matendo ya upole, matendo ya ukarimu na kuwajali na kuwa na huruma kwa maskini, wahitaji na wanaoteseka. Kwa kufanya hivyo tutadhihirisha dini yetu ya kweli. Kwa kufanya hivyo utume wetu utawagusa watu. Kwa kufanya hivyo utume wetu utakuwa ni utume ambao uko hai, utakuwa sio utume ambao umekufa, bali utume ambao ni hai. Amua leo kwamba utume wako uwe ni utume ambao unaishi, uwe ni utume ambao utadhihirisha upendo wako kwa jirani yako na hatimaye kudhihirisha kipimo juu ya upendo unaoonyesha kwa Mungu. Mungu akubariki. Hili ndilo somo katika juma hili, na tukutane tena katika juma lijalo. Na ulikuwa nami Baraka Tossy, na tunapofunga basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa unadhihirisha upendo wako kwetu. Tusaidie tuwapende majirani zetu, hata wale ambao tumewatenga kabisa, wale ambao hawatamaniki kabisa. Tuwezeshe tuwapende sana na hatimaye tufanikiwe kuingia katika ufalme wako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi na utatuwezesha tukutumikie wewe katika nguvu zetu zote, katika mali zetu zote na kwa roho yetu yote. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.